Jukumu letu halijaisha, ni lile lile kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Ujio ama uwepo wa mashabiki wachache wa wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika uwanja Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ihefu FC. Leo bado kukutana na mwana hapa, yeye ni shabiki wa mnyama. Tayari ameshakufika hapa, atuambie namna ambavyo amejiandaa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Eh bana, shwari?
Ah, fresh bro.
Vipi ndugu yangu?
Ah, salama.
Mambo mazuri?
Ah, mambo ni mazuri.
Ili tuonekane vizuri. Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla.
Abdalla, umetokea wapi?
Nimetoka Moshi Kilimanjaro.
Bana, umetoka Moshi kwa ajili ya mechi hii au umekuja kikazi?
Kwa ajili ya mechi hii.
Kwa ajili ya mechi?
Eh.
Bana, haya, hongera sana mwanangu.
Asante.
Naona uwepo wa mashabiki leo umekuwa. Mna hofu yoyote moyoni mashabiki wa Simba?
Ah, ukishakuwa shabiki wa Simba, kuwa na hofu ni ujinga wako mwenyewe tu.
Kwa nini?
Yaani ushaipenda timu alafu unakuwa na hofu, ni matokeo tu. Mpira ndo jinsi ulivyo, kuna matokeo, kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda, unakubaliana nayo tu.
Wewe kama shabiki, kwanza unajisikiaje kuja uwanjani alafu idadi inakuwa idadi ndogo ya mashabiki wenzako ambao jukumu lenu ni kuisupport timu?
Kwa mimi kuona mashabiki kutofika ni naumia sana kwa sababu kaangalia kama mimi nimetoka Kilimanjaro, nimefunga safari kuja kuiangalia timu yangu ilivyokuwa kule nani Singida pia nimeenda. Kwa hiyo ni moja ya mapenzi tu ya timu yani.
Vipi lakini kwa namna ambavyo unautazama mchezo wenyewe, mnakwenda kukutana na Ihefu ambayo ni timu inapanda shuka si haba kwenye ligi. Imeanza vibaya lakini walau ina nyakati za kupata matokeo mazuri. Haina uwiano mzuri sana kama hivyo. Unaionaje mechi?
Ah, mechi rahisi leo.
Kwa nini mechi rahisi?
Leo sina wasiwasi leo.
Kwa nini unawachukulia Ihefu kama wa kawaida sana au?
Ah, EF yani nachukulia EF tuseme yani kawaida sana yani. Yaani tutarajie matokeo mazuri, tutashinda angalau enda ganze goli 5 na kuendelea.
Inaweza kurejesha morali kwenu kama mashabiki, au mnaweza mkaitumia kama mechi ya kurejesha morali au bado sio mechi ya kutafsiri hamasa yenu kama mashabiki?
Ah, nadhani ni mechi nzuri ya kurudisha morali pia. Unajua wachezaji pia wanaumia moyo bado kukosa wachezaji wao wazuri wazuri wale. Lazima iumize moyo, lakini mimi nawasihi tu ni matokeo tu na jinsi ilivyo, lakini na hakika ni mechi nzuri kwetu kwa leo.
Kuna wachezaji wakubwa ambao umewahi kukutana nao kwenye ambao wamewahi kucheza kwenye vilabu vikubwa. Yupo Chirwa kule, kuna Never Tigere, yupo Wadada ambao amekuwa kupita Azam, lakini pia na miongoni mwa wachezaji wengine wakina Rafael Daudi Loti. Auoni kutakuwa na ugumu zaidi wa aina ya wachezaji ambao mnakwenda kukutana nao, hasa wale ambao tayari wana uzoefu kwenye ligi?
Hapana, wachezaji wa kawaida tu. Kawaida tu. Yaani kwa jinsi nilivyoangalia EF, yani nini tutarajie mazuri leo. Sio timu ya kututisha sisi, FPS tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri. EF sio timu ya kutuogopesha.
Kuna aina ya wachezaji wenu ambao wanakosekana leo. Chama anakosekana, Banda pia vivyo hivyo, lakini Okra pia hakuwepo kwenye mchezo uliopita. Kwa namna ambavyo unaiona mechi, hakutakuwa na gap lolote kwa wachezaji hawa ambao wanakosekana?
Ah, gepu sidhani kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Hatuwezi kusema tunamtegemea Chama. Ni wapo lakini ni mchezaji hapo kwenye first 11 lakini sio mbaya. Ndo namna ilikuwa na kikosi kipana. Huwezi ukasema tu ukamtumia Chama, kuna kipindi anaumia. Huwezi ukasema ukamtumia Okra ataumia, huwezi ukasema ukamtumia Banda ataumia, kuna Steven Mwanuki huwezi ukasema ukamtegemea ataumia. Ndio maana kuna kuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo tarajia mambo mazuri tu.
Matokeo ya wapinzani wenu yanawapa kunyong'onyea kidogo, hasa mkijaribu kuangalia kwamba wao wana alama 20 afu nyie mko hapa kwenye alama 18 hapa, na wakati wote mnataka zile ile nafasi ya juu pale.
Ah, wao kutangulia si tatizo. Ligi bado mbichi sana. Yaani bado sana, yani bado.
Kwa hivi hivi ndio hivyo ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Ligi bado mbichi, bado mbichi mpaka mwisho wa siku wanakuwa mabingwa. Haiwaondoi kwenye reli?
Hapana, tuwezi kuondoka kwenye reli. Na hakika ligi bado, michezo bado. Kwa hiyo japo inatuuma lakini ndio hivyo, utafanyaje sasa?
Hamna namna.
Hamna namna, ni kukubaliana tu hivyo, lakini tutaangalia tu, ni focus ya mchezo bado sana.
Bana, zungumza na mashabiki wenzako sasa wa Simba kuelekea kwenye mechi hii lakini pia na mechi zingine.
Mimi naomba ujitokeze tu, tuisupport timu yetu, tumeipenda, tumetoka nayo mbali. Tuendelee tu kuisupport, tusikate tamaa.
Bana, shukrani na kila laheri bwana.
Asante bro.
Bani mwamba huyo kutokea Moshi Kilimanjaro, amesafiri kutokea kanda kaskazini mpaka kuja mashariki mwa Tanzania kuja kushuhudia timu yake pendwa zaidi wekundu wa Msimbazi Simba. Leo anakipiga dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu FC, lakini kama ambavyo tumekujuza kwamba idadi ya uwepo wa mashabiki hii leo ni tofauti na mechi ambazo tumetarajia ama mechi ambazo tumewahi kuzishuhudia. Bado muda upo, pengine wanaweza kujitokeza. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela.